Thank you so much. This is LavishHat TV. Kama kawaida tunakwambia LavishHat TV ndio mahali pekee ambapo inspiration stories zote hupatikana, na pia letu kubwa ni kuweza kuhighlight vitu vizuri ambavyo vinafanyika katika jamii yetu iliyotuzunguka, sio hapa tu Mombasa, si Kwale, si Taita Taveta, si Tana River na pia si Kenya nzima kwa jumla na Afrika Mashariki. Kwa hivyo karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutujoin, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, kwa sababu ukishafanya hivyo ndio fursa pekee ambapo itakuwa inaweza kutukuza sisi, na pia unaweza kuview kazi zetu na kusupport vitu ambavyo zinafanyika mashinani. Leo katika stage tuko na mwanadada fulani ambaye ametujoin, na yeye ni mtu ambaye tutasema katika ule msemo wa wazungu wanasema kwamba if you bless others, you too you'll be blessed. So let's continue blessing each other. Kwa nini tuseme hivi? Yeye amejitolea kama mwanadada akaamua aingie katika jamii afanye mambo fulani despite the fact kwamba yeye ni kijana. So taka tujue, je, mbona msukumo wa kuingia katika jamii, nini kinamsukuma? Karibu Madam SarahNyawa.
Asante sana na nashukuru kwa kuwa hapa na kupata huu mwaliko.
Ndio. Asante. As an entrepreneur and as a vibrant social worker, but also a co-founder of NYOTSY Collections. A briefly intro.
Kwanza kwa majina kamili najulikana kama SarahNyawa.
Ndio.
Mimi ni msichana Kimijikenda ama Kiduruma.
Nduruma? Mimi ni Mdigo.
Mzaliwa wa Kwale County na nimeleleka huko.
Okay.
Mombasa tumekuja tu kufanya biashara na kwa kujitafutia maisha.
Tafuta maisha. Okay.
Yeah. Vile vile mimi ni mwanzilishi wa NYOTSY Collection. Ambayo NYOTSY Collection na deal na kuuza nguo, kufanya printing na vitu kadhalika.
Okay. Okay.
Yeah. Hivyo hivyo pia ni kati ya wale wanawake ama vijana wenye tumejitolea kufanya nani, kusaidia jamii.
Ndio.
Yeah.
Community work that. Okay. Labda tukianzia hapo kwenye wewe kuingia katika NYOTSY Collection as a CEO na pia pale kujituma katika jamii. Nakumbuka kwamba safari yako hii ya kuingia katika jamii ilianza mwaka 2020 tarehe 17 Mei.
Kabisa.
Kwa nini?
Kwanza nilianza hiyo ilikuwa ni kitu ambayo iko ndani yangu. Lakini ikawa sijapata fursa.
Ndio.
Sasa corona ilivyoingia, kukawa tu wako ndani ya manyumba.
Yeah.
Sasa mimi ndo nile kajiambia mimi nakaa ndani ya nyumba, sifanyi biashara kwa wakati huo. Ni nini chenye ambacho naweza fanya kwa jamii, kusaidia serikali?
Okay.
So nikajiambia kuna hizi orphanages. Najua hawana watu wa kuwapatia mask.
Yeah.
Nikajiambia acha nianzishe kupeana mask na sabuni kwa orphanage.
Yeah.
And that's how I started.
Okay.
So nikaanza na kuchukua leso zangu, nilikuwa na leso zangu mpya nilikuwa sijazitumia. Nikachukua hizo nikazipeleka kwa fundi, nikamwambia fundi tengeneza mask. And that's how I started.
And I remember very well katika watu wa kwanza kwanza kabisa kuposti mask hizi za vitambara na nini, wewe ulikuwa one of the people.
Mimi nilikuwa, yeah.
Actually in Mombasa. So mpaka nashindwa watu mask tunaomba tuvae zile surgical mask or whatever, lakini wewe ukaja ukatoa zile za nguo. Nini akili gani ambayo ulifikiria hapo ukaona ufanye vile?
Hiyo akili hiyo nilifikiria kwangu mimi sikuwa naweza kununua hizo surgical. Alafu pia ilikuwa ukionekana nje hauna mask ni kama hatia.
Ndio.
Lakini nikajiambia kitu ambacho naweza kusaidia kwa wakati huu, acha nitengeneze hizi za leso. Yaani ile kusaidia mtu, hata kama utaenda dukani dakika mbili urudi, lakini uonekane umejifunika.
Umejifunika. Okay. So labda corona kwako ilikuwa na manufaa?
Siwezi sema mwaka ulikuwa mbaya na siwezi kusema ulikuwa mzuri. Chenye nitakusema tu nashukuru.
Na siona imekupatia fursa at least ukaona kuna changamoto wewe ukaona fursa na ukaitumia, right? Na what inspired you to venture into business and not employment?
Kitu ambacho kilifanya kwanza niingilie biashara kuliko employment. Nilijiambia kwanza mimi nataka kuajiri watu, sitaki kuwa under someone's control ama kuajiriwa.
Okay.
Alafu nikajiambia wenye ambao ninawaangalia kama mentors ama watu ambao wana inspire, wengi si wenye ambao waliandikwa, ni watu ambao walijiajiri.
Andikwa. Yeah.
Sasa nikajiambia mimi nataka in future dream yangu ni kuwa na kampuni kubwa yenye ambayo itaandika watu wengi. So nikajiambia hii haitatimia kama nitaendelea, nitakuwa employed ama nitakuwa nimeajiriwa.
Ndio.
So afadhali nianze chini, ni grow pole pole hivyo.
Okay. So wewe kama vile unavyopenda kusema kwamba mwanamke ni chombo muhimu katika jamii, and you've proved us right kwamba yes indeed you are chombo muhimu.
Yeah.
Labda paka kufikia sasa, baada ya ile ushakaa, haya ushafikiria mask, ushatengeneza, ushaamua now me I'm going into business and this is what I'll do so that I can have the NYOTSY Collection at the running. Ilianza anza vipi?
Mimi
Kwa sababu wengi tunalia vijana kwamba pesa kwanza ni tatizo, capital tukielezea nitaanza vipi, sina ofisi, sina hiki. Unajua kuna zile lawama za hapa na pale vijana tuko nazo.
kwanza mimi kitu ambacho nataka kuambia mtu mwenye ambaye ananisikiliza, ananitazama ama kunisikiliza, kukosa pesa isiyo sababu ya kutoanza biashara.
Nakutazama. Ndio.
Pili, kukosa mahali kwa sijui kusema sina building ama sina mahali kwa kuweka vitu zangu isiyo sababu.
Ndio.
Kwa sababu wengine tulianza na kidogo tu. Kuna mtu mimi sahi unaweza nifanyia biashara wewe na vitu ni zangu.
Ndio.
Utanifanyaje biashara? You just use your Facebook na kupatia vitu na post.
Yeah. Yeah. Pesa ikuja, commission.
Yenye ambayo nitakulipa, si unaweza weka commission.
Yeah.
Ukiweka uweza anzisha biashara yako hivyo.
Yoanza. Yeah.
So inategemea na akili yako. For example, mimi mfano wangu ni ile tu after college ilikuwa maisha yamenichapa na ikawa sina option.
Yeah.
Kukawa kuna kijana mwenye anapita jioni jioni kwa mtaa mwenye alikuwa naishi. So kijana alikuwa anauza mayai.
Okay.
So nikawa kila akipita lazima ninunue mayai. Na sitanunua mimi peke yangu. Kuna watu kama 10 atanunua. So nikajiambia huyu kama anaweza uza hizi mayai, si mimi naweza uza?
Ndio.
Alafu nikiangalia the same same person amenunua plot na amejenga nyumba.
Aha.
So nikajiambia hata mimi nikiingia kwa hii business, hata kama sitajenga nyumba sitanunua plot, lakini nitaweza kujimudu kimaisha.
Kuna kitu nitakuwa nafanya.
Ndio nikamuuliza, nikamfuata, nikamwambia naweza fanya hii kitu, akaniambia Sara unaweza. Unaweza anza na ngapi? Akaniambia hata 1000. Hiyo time nilikuwa na 2000. Hiyo 2000 ndio ambayo nilianza nayo biashara. Hakuna pesa kubwa zaidi ya hiyo mwenye nilianza nayo.
Nilianza biashara gani? Nakumbuka katika posti zako pia kuna mahali uliweza kuweka gunia kwa kichwa na kwingine umeweka bras nyingi umezishikilia na umevaa bagi. Labda ile ndio ilikuwa part of the business ambayo ulizianza wakati huo?
Hiyo ilikuwa nafuta hiyo mayai, nilifanya mayai kwa sababu nilifanya biashara nyingi.
Ndio.
Nilikuwa nikiuza mayai, nilifanya mayai, nikawa nafulia watu nguo, nikawa napikia watu mahamri, chapati.
Oh.
Nikawa usiku usiku naenda huko leba, kuna magodown leba.
Yeah.
Leba nilikuwa najaza majani, nafunga kwa magunia nashonesha. Per night unalipwa 400.
Okay.
So kupita hizo zote ndo zikafanya nifikie level ya kununua zile bra zenye unaziona, kwa sababu hakuna mtu mwenye alikuwa anaweza nisupport. To be honest, kama unataka kuanza biashara, usitarajie family akwambie shika pesa. Wewe waonyeshe kwa you can do this thing, waje kusupport huko mbele mbele, kwa sababu ukiexpect mtu akupatie pesa ni vigumu.
Yeah. Ngumu. Na wasichana warembo, wewe ni mrembo, kuna zile za kusema nitakaa, watakuja, utatongozwa, utafanyiwa. Mbona kukubali kutongozwa ufanyiwe?
Ngoja nikwambie, mimi sasa sikuwa natongozwa, nilikuwa natongozwa sana, lakini pesa kupewa haidumu.
Si tamu.
Sita, pesa kupewa itakufanya uwe slave, eh? Kwa sababu tuseme mwanamume atakuchukua, ataniweka kwa nyumba, atanifanyia everything, lakini kuna vitu zingine I'll not be able to make my own decision, eh?
Yeah.
Kwa sababu nitakuwa under someone's control.
True.
So mimi hiyo sikuwezana nayo na haikuwa dream yangu. Alafu mimi mwenyewe kitu nyingine iliniambia nianze kutoka chini ni I wanted to change hii nani slogan ya kuwa Mijikenda the lazy.
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa inanikera sana. Yaani ulikuwa ukienda mahali tu kujiambia wewe ni Mduruma ama kusema wewe Mjikenda, unaonekana you cannot make it, unaonekana yaani unaonekana usifanye chochote.
You cannot do anything. You don't think even.
So hiyo nayo ilikuwa kitu nyingine inanichoma, nikajiambia hii acha nichukue kama kitu ambayo challenge yenye ambayo itanifanya nifike mbali na nionyeshe watu wa kuwa still Mijikenda they can do something great.
Challenge. Okay. Tarehe 20 Julai katika kurasa zako za Facebook uliandika kwamba sometimes you have to remind the devil that you have seen God showing up anybody else turn down their back on you, but you can do it. Si ndio? Ni nini ambayo ilifanya ukaandika vitu kama zile? Kulikuwa na changamoto gani mpaka ukaona it's better uambie shetani bado Mungu yuko na atanisaidia ingawaje kila mtu amenitupa?
Hiyo post hiyo ndio kwa sababu gani? Wakati nikianza kustruggle, watu wengi hawakuwa na mimi.
Okay.
So si rafiki, si ma relatives, si watu ambao unawajua, unaelewa? Kwangu mimi nikasema haka ni kashetani ama huyu ni shetani mwenye anataka kunionyesha kuwa siwezi make it.
Ndio.
But mimi nikajiambia hata kama watu wataniondokea ama watu hawatakuwa close na mimi, they'll not support me, let me trust God. And one day nije prove ya kuwa it's through God mwenye ambaye amenifanya nifike kwenye nimefika.
Fikia hapa. Okay. Any regrets in life?
For so far kitu ambacho na regret ni moja. Na regret kwa nini babangu alikufa mapema kabla hajaona yale matunda yangu.
Yako.
Na kitu nyingine mpaka leo usiku I was just thinking umbali ambao nimefika, Natamani kama babangu angeamka tu hata dakika moja aone venye ambavyo nafanya kazi nzuri, si kwangu mimi, si kwa watu wengine, hivyo.
Kwa jamii, na especially ukivisit watoto mayatima na ukivizitia watoto wa kike katika kuwapelekea sanitary towels, tunazitaga sodo, na ile kuonyesha kwamba jamii mimi nawapenda na mimi ni mwenzenu. Hujafanya hicho kitu Kwale peke yake, hujafanya hicho kitu Mombasa peke yake. Na labda hekima gani ambayo unachukua kuchagua nitaenda hapa na sitaenda hapa na nitafuata wale sitafuata hao?
Kitu ambacho mimi nilijiambia, msaada wangu na kupitia yale maisha ambayo nimepitia, msaada wangu usiwe wa mtu specific ama nisichague mtu.
Ndio.
Mtu yote mwenye ambaye ana shida, mtu yote ambaye naweza msaidia, nimsaidie. Nikajiambia Kwale, Kilifi and Mombasa ni kaunti ambazo naweza zitembelea kwa muda huu.
Zifika, yeah.
Nikajiambia sasa acha nianze na kaunti moja baada nyingine, yaani nikitoka hii naenda hii naenda hii, kama nitapata usafiri.
Yeah.
Kutoka mwaka wanza sijaenda kaunti za nje kwa sababu sina usafiri.
Okay.
Nazunguka tu hapa within Mombasa. So hiyo nikajiambia nitafanya kwa mtu yoyote, si kwa mayatima peke yake. Hata saa nyingine napeana wheelchair, anapeana kwa wheelchair tu kwa yule mtu ambaye namuona anahitaji kwa wakati huo.
Unamuona anahitaji,
So kusaidia kwangu hakuna nani, hakuna limits.
hakuna limits. Okay. Na pale ukienda kufanya ule msaada ni kumaanisha umejitosheleza ama ni roho tu ya kupeana, wacha tunipeane jamii nayo ifaidike na mimi?
Si mambo na kujitosheleza, kwa sababu
Maana tunaamini kwamba matajiri pekee ndio wanafaa kutoa, sisi wengine tutatafuta, mbona tutoe?
kwanza kutoa ni moyo, na kutoa sisi tuna pesa.
Kweli. Kweli.
Acha kutoa, hata ile ku create time ya kwenda tembelea yatima ama kwenda tembelea mtu maskini kumpata chochote inahitaji moyo.
Kweli.
Kama si moyo, mimi singekuwa nafanya kitu, kwa sababu sikuwa na si eti na uwezo tu wa kupeana ama si eti na watu wananisupport. Hata ile kujicreatea time, mimi nahitaji kwenda tembea, nahitaji kuwa na time yangu ya mimi mwenyewe nitulie, lakini kuna ile kitu inaambia, "Can you do this, eh?"
Kweli.
Yani it's my calling, so nashtukia umeifanya.
Yeah.
Aya, apart from hiyo, ile nilikuwa na struggle sana, niliweka agano na Mungu, kamwambia Mungu, hizi shida ambazo napitia si kwamba zitaniondokea, kwa sababu kuna time nilikuwa mimi sikuwa naweza hata kujilipia rent kwa wakati. Kwenye nilikuwa naishi, mwenye nyumba akafanya kuniambia utalipa ile wakati utapata.
Unataka.
Pili, ilikuwa saa nyingine kupata chakula, breakfast, lunch and supper, hey, ni issue.
Ni issue.
So ikawa saa nyingine nakaa nalia, namwambia Mungu, kwa nini mimi nipitia yote? So mpaka najiambia mimi si kwa yatima, lakini napitia. What about yatima?
Anafanya mangapi?
What about mtu ambaye hana mtu kabisa? Sasa nikasema siku ambayo utafanikiwa hata kama ni kidogo, chini nitapata, lazima nisaidie mtu.
Okay.
So hiyo iko na hata mtu atakanifanya nini, hiyo haezi niondoa.
Iondokea. Na huwa kusaidia kwako ni mwezi, ni wiki, ni baada ya masiku, ama ni muda wote utakapoguswa unafanya?
Kwa mayatima huwa naenda after 2 weeks.
Okay.
Haya. Pia kwa mambo na wale wenye napeana nani,
Sodo.
no, not visoro, wheelchair, huwa ni ile nakaa nikifanya kazi, tuseme nikifanya kazi kubwa, huwa natoa kama sadaka.
Wheelchair, yeah. Okay.
Naambia Mungu, umenisaidia kwa kweli, nimefanya fanya, nimepata kazi ama nimepata kazi kubwa, acha nitoe kitu kama sadaka.
Kitu.
Haya, kwa hao watoto wa shule niko na 250 students, 150 and 250, 150 girls, 100 boys.
Okay.
Hao ni watu ambao yani mimi mwenyewe nilijiambia acha ni support watoto, sitaki wakose classes kwa kukosa kalamu, vitabu, kukosa sanitary towels. So hao na make sure kila term nimewasupport.
Umefanya hivyo. Okay.
Yeah.
All right. Focusing on the prevention of gender-based violence ni tatizo kubwa, na mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini tunashinda tukiongelea the same thing same time kila wakati, na hizi vitu hazipungui, zinaenda zikizidi. Kumepasuka mahali gani? Na wewe umechampion sana mambo ya gender GBV. Mkizungumza katika zile mawarsha, ukiwauliza wasichana, ukijaribu kufuatilia, wewe unaona tumekosea wapi? Ni laana tuko nazo ama ni tatizo gani tuko nalo?
Mimi siwezi sema ni laana, sijui niseme ni attitude ama sijui niseme na akili zetu tu, akili za watu tumezieka hivyo, but si ati ni laana.
Hatukomi, hatusikii. Wasichana nao hawasikii, hawakomi.
Yaani
Wanadhulumiwa kila siku, tunadhulumu kila siku.
sijui niseme ni mimi huwa saa nyingine najiambia tu labda ni roho chafu ya mtu ama ni ushetani ambao umekithiri ndani ya watu. Kwa sababu vitu kama hizo, mtu ambaye ana roho nzuri huwezi mfanyia mwenzako kitu kama hiyo ama dhambi kama hizo.
Kitu kama hicho.
So sijui ni roho chafu ama ni ile kukosa hofu ya Mungu ndani yetu ndio ambayo inachangia vitu kama hizo.
Ndio. Advice yako kwa yule kijana ambaye yuko pale nje anakutazama na labda siku moja alitamani aje awe kama wewe, na labda aje apite penye umefika, ama ana lake jambo ambalo kila akikaa yuona hawezi, sishikwi mkono, siambiwi vile, sina hiki, wamshauri afanyeje kwa dakika 2 ama dakika 1?
Kitu ambacho namshauri mwenye ambaye ananisikiza na kuniona, kwanza jiamini. Pili, jitambue ni nani katika hii dunia na ni wapi unataka kwenda.
Ndio.
Ukitambua hizo vitu vitatu, hata mtu haja kuambia nini hautasikia. Kitu chengine, muamini Mungu, kwa sababu katika kila jambo ama katika kila kitu unachoanzisha ni lazima Mungu atangulie. Na ukimtanguliza Mungu ndio utafika mbali.
Alright. Sawa sawa. You have been an inspiration to so many girls, wale ambao unawaona mpaka picha zako unazopiga nao venye mna smile na venye wanakuchukulia, sometimes wewe inagusa sana nyoyo za watu. Kuna siku uliingia katika nyumba fulani hivi ya watoto mayatima, alafu wale watoto kao unawasalimia, unajaribu kuwauliza, tumekuja kuwatembelea sisi, nyinyi ni wageni, mwapenda wageni, sisi tupenda watoto, sijui nini nini. Mliongea vitu mingi sana pale na watoto. How do you feel wakati umeinteract na watoto mayatima na ni wadogo vile?
Kwanza kama hakuna kitu ambacho kinanifanya nakuwa na raha, sina mtoto.
Na uko na mtoto mmoja? Okay, endelea.
Hakuna kitu ambacho kinanifanya nakuwa na raha kama kuona wale watoto wakismile. Kwa sababu hawa watoto kwanza si lazima upeleke chakula.
Ndio.
Wanahitaji mtu wa kuwaongelesha. Wanahitaji mtu amwambie kuwa I'm here for you. Hata kama huoni babako, huoni mamako, huoni watu wa kwenu, but mimi niko. Wanataka waone ile upendo kutoka kwa watu wengine.
Ndio.
Ile kupitia ile upendo kama kuwatembelea inaonyesha kuwa wao ni watu wa thamani katika hii dunia.
Ndio.
Kitu nyingine huwa napenda sana kwa encourage ya kuwa no matter what they're passing through, there's God.
Yes.
Kwa sababu through my life experience, kuna wakati nilifika like I'm living a life like I'm an orphan. So huwa nataka kuchukua hiyo ya kuwa hata wao yule Mungu mwenye ambaye aliniwezesha mimi kutoka hiyo situation, still wao pia wanaweza toka hiyo situation na wakaenda mbali sana. Wasiangalie environment yao, wasiangalie kuwa ni mayatima. Mungu ana change kila kitu kwa wakati wake.
Ndio. Why did you choose to go for printing and sort of modeling, picha picha, kujinice, kujifeel happy? Kwa nini ukachagua hiyo direction, kuchagua direction ya saloon na kuchagua direction ya vitu zingine?
Mambo na printing, huwa napenda ile kudesign kitu cha mtu, napenda ile kuandika t-shirt maybe inachekesha, kwa sababu mimi napenda kuchekesha. Hiyo napenda. Hata ukiangalia posta nyingine za kuandika kitu cha kuchekesha, I want to make some people laugh, kwa sababu hata ukiangalia post zangu unaweza post kitu serious alafu nikikaa cha kuchekesha.
Yeah.
You know why? Ni kwa sababu niligundua watu wengi wanapitia depression.
Yeah.
But when some people wanaweza soma comment yako wakacheka, ikawa imewafanya ile kitu ambayo wamepunguza.
Amepunguza mzigo mahali.
Napata. So printing nilipenda kwa hiyo vitu za kuchekesha.
So it's a way of communication kwako, ina pass knowledge na information.
Communication, ile una.
Yeah.
Alafu mambo ya kudress dress, mimi napenda kudress.
Fashion.
Napenda. Hata kama si dress na wanawake, but ile to make someone smart, I just love. Hata ukiniangalia mimi mwenyewe, acha leo nimekuja simple. Ukiangalia saa nyingine na dress to kill.
Ndio. Nimejaribu kufuatilia kwa muda na I've seen kidogo na mwelekeo ambao umechukua mzuri, and we are so inspired kama vijana, and those are the things ambazo some other youths pia wanafaa kujua, because for me and you, mimi nimekujua kupitia online, and I guess you have so many youths out there ambao labda wana inspire to do the same, si ndio? So unawashauri nini wale ambao wanatumiaga social media zao ama handles zao kufanya kujiuza ama kuweka picha mbaya ama kusambaza mambo mabaya, unawashauri wafanyaje?
Wengi sana. Kwanza ningependa kuwashauri ya kuwa don't use social media just for fun.
Yeah.
Hata kama you are a comedian, use it to be a comedian, lakini you know what we are gaining. Kitu nyingine, social media can change your life. How? You can make money.
Yeah.
Mimi Nyotsi Collections kwenye imefika ni 70% imechangiwa na social media.
Yeah.
So kama si social media, mimi singefika level nimefika.
Kitu nyingine, nimejuana na watu from different areas through social media. So it's upon someone ama youth I decide ni nini mimi ama nini yenye naweza fanya yenye ambayo itabadilisha maisha yangu kupitia social media.
Ndio.
Usitumie Facebook, Instagram kujiuza. Haitakusaidia. Hata heshima yako itapungua.
Kweli.
Look for something positive, eh? Something yenye ambayo ina make sense. I then post chenye una post. Bora tu ujue ni nini unataka kutengeneza katika maisha na unataka kufaidika nini kupitia mtandao.
Ndio. Kwa faida zipo wakiweka makili chini.
Faida zipo ukiweka akili chini, kwa sababu hata sasa nikisema na post kitu ama niseme na post wewe, niseme unafanya ABCD, kuna mtu hata react leo, lakini atapata ile information ya kuwa nikitaka mtu fulani nitauliza mahali fulani.
Yeah. Nitauliza mahali fulani. Yes. That's true. Thank you so much. Hiyo ilikuwa muda wetu na nina imani sana umemsikia CEO wa Nyotsi Collections, na kitu ambacho labda nitaweza kumuuliza aweze kutuambia tutaweza tukimpata ama tutaweza kumtaka tumpataje, location na nini na nini atupatie, alafu pia ikiwezekana tudesignie basi tuta live shirt moja ama mbili tuweze kuona do kazi yake iko hivi, tuweze kuuza kazi yake, tujue tunafanyaje. Ongea na macustomers wako.
To all my customers, na wenye wanataka kwa customers wangu kutoka saa hii, mimi napatikana former KBS Mwembe Tayari, opposite Total.
Yes.
Namba yangu ya simu yenye ambayo unaweza nitafuta nayo ni 0702 729 454. Vile vile kuna wale wenye ambao mtu anataka kunisupport kwa mambo ya community, maybe una chakula, maybe una sanitary towels, unaweza tumia hiyo namba kunitafuta.
Yeah. Okay.
You can go to my page Nyotsi Collection or my social nani Facebook, ile nani personal Sarah Nyotsi, hapo utanipata.
Yeah. Yeah.
Asante.
Dream ya kuwa mwanasiasa labda, kwa sababu tunajua wengi mwanza hivyo, alafu mwisho wa kuisha nataka MCA.
Mimi sina hiyo dream kabisa,
Okay. Wapenda politics.
si mambo yangu.
Yeah.
Haiko kwa damu kabisa. So kama kuna mtu anaona labda
Si huyu wafanya bana na hana budget, tukimpatia kipato budget yake atatufanya zaidi, tumpeni bana.
Mambo na kuingilia kwa siasa, mimi siwezi simama, siwezi sema eti nataka cheo, uongo. Mimi siwezi ingilia siasa kwa wakati huu, kwa sababu kuna vitu zingine zitanilimit.
Okay.
So mimi napenda sana kufanya community work nje ya siasa. No wonder ukiniangalia hata kwa activities zangu mingi hautaiona mwanasiasa.
Kuna swali?
Na kama kuna mwanasiasa anataka kunisupport, namwambia kabisa wewe ni support but ujue utakuwa chini ya maji. Although hakuna mwenye ambaye ashaikubali kitu kama hiyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mi niko na kitu huwa kinanisumbuaga sana na nataka unisaidie Nyotsi, maana nimeona uko very sharp and I know I can get an insight kutoka mazungumzo yako. Kati ya kuku na yai, nani mzazi?
Kuku na yai. Swali gumu hiyo. Kuku na yai, mzazi ni kuku.
Mzazi ni kuku. Mzazi si yai.
Kuku anazaa yai ndio yai liendelee.
Thank you so much. Hiyo ilikuwa time yetu na Nyotsi Collections. Asante sana, tumefurahi. Na remember to subscribe, to like and share. This is the only place where inspiration, motivation inapatikana, and that has been our time. Thank you.